Karibu katika mazungumzo haya maalumu ambapo tutakuwa tukizungumza na mwanamke ambaye amepiga hatua kubwa katika ulimwengu wa uongozi katika dunia ambayo mwanamke anamchukulia kama ni mwakilishi. Mimi ni Juma Don na hii ni Don Media. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Rehema Mahamudu Hatibu, ni mgombea uwenyekiti kwenye kitongoji cha Kaloleni, tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Shughuli zangu ninazozifanya za kimaisha ni mkulima.
Kwa nini uliamua kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji?
Niliamua kugombea nafasi ya wenyekiti wa kitongoji. Kusudio langu kuu ni kusimamia miradi ya maendeleo na kuwasimamia wana kitongoji, kushirikiana nao kufanya kazi za kijamii.
Ilikuwaje kwa upande wako ukaweza kushinda ndani ya chama na ukizingatia wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki katika nyadhifa za uongozi, mchakato mzima labda ilikuwaje? Labda
Katika kuchukua fomu tulikuwa wagombea sita, wanaume walikuwa wawili, wanawake wanne, ila baada ya siku ya kura za maoni mgombea mmoja alijiengua, tukabaki wagombea watano. Baada ya wagombea watano katika kura za maoni, mgombea mwenza ambaye alikuwa mwenyekiti aliyepita alipata kura 28, mimi nilipata kura 23, ila chama kiliniteua mimi kuwa mgombea wa kitongoji cha Kaloleni. Chama hakina upendeleo, ila chama kina maamuzi. Kwa hiyo chama ndio walioamua kwa maono yao, wakanipima, wakaona ninatosha. Chama kiliniteua mimi kuwa mgombea wa kitongoji hiki cha Kaloleni.
Ulikutana na changamoto za aina yoyote kipindi unashiriki katika mchakato kutokana na jinsia yako? Yaani ulikutana na changamoto kulingana na jinsia ukahisi kwa sababu nakutana na haya au nafanyiwa haya kwa sababu mimi ni mwanamke?
Changamoto zipo, lakini sio za kuzidi sana, ni za kawaida tu, sababu ni maneno tu ya hapa na pale, lakini sio ya kushindwa mtu kufanyia maamuzi.
Katika mchakato mzima wa kugombea, labda nini vipaumbele vyako baada ya kuingia madarakani? Yaani sehemu gani uliona hapa pana mapungufu ukasema nikiwa kiongozi nitataka nianze na moja, mbili, tatu. Nini vipaumbele vyako labda?
Ni kusimamia miradi ya maendeleo na kusimamia kero za wananchi kwenye kitongoji hiki.
Unadhani ni kwa namna gani utaweza kufanya ushawishi wa wanawake na vijana katika hizi nyanza za uongozi?
Nitakuwa ninakaa na wamama wenzangu na vijana. Lengo kuu ni kuwapa hamasa ya kuona kwamba mwanamke anaweza na kuwashirikisha katika habari za kijamii, na pia tuone kama wanawake tunaweza kwenye nafasi za uongozi. Kama mtu alikuwa na nia labda kugombea ubunge viti maalumu au diwani viti maalumu, baada ya kuwapa zile hamasa watajikuta wapo huru na watakuwa na muongozo, sababu nikikaa nao watakuwa na muongozo kwamba kuja kusema kumbe hiki nilichokuwa nakifikiria sijafanya makosa. Kwa hiyo nitakuwa nimekifikiria kitu ambacho kipo sahihi, kwa sababu nitakuwa nawapa muongozo kwamba mtu ukifanya hivi itakuwa hivi. Kulikoni mtu ukimwacha bila kumsimamia au bila kumuongoza, anakuwa hajui wapi ataenda kujisemea au ataenda wapi ataenda kufanya jambo lake ambalo lilikuwa liko moyoni, lakini anashindwa jinsi ya kusema hivi mimi nina nia kugombea labda ubunge, naanzaje? Kwa hiyo mimi nitapokuwa nakaa nao kwenye vikao nawahamasisha, kwa hiyo watakuwa ni watu ambao wakujua kusema kumbe hili nikifanya hivi litakuwa hivi. Tuseme tumeshaona kama saizi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ndio yuko madarakani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunaye Tulia Ackson ni rais wa mabunge duniani, huyo ni mwanamke. Kwa hiyo tukipeana hamasa sisi wanawake tunajua tunaweza na linawezekana.
Tuzungumze jambo moja, labda kwa upande wa familia yako ilikusapoti kwa kiasi gani? Nilivyoanza kuambia jamani, mimi nachukua fomu, labda mumeo namwambia nachukua fomu ya kugombea nafasi ya uongozi kwa mwenyekiti wa kitongoji katika kata hii ya Kaloleni, Ilikuwaje labda au wamekusapoti kwa namna gani?
Nashukuru kwa upande wa familia yangu, baada ya kuwafikishia hili wamenisapoti kwa kipande kikubwa sana, sababu kipindi naenda kuchukua fomu nilitoa taarifa kwa wazee ina nia kugombea uwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo walinipa ushirikiano, hadi mume wangu naye alinipa ushirikiano, na kilichonisukuma nikapata hamasa ya kwenda kuchukua fomu, sababu kwanza wazazi au familia ilinipa ushirikiano.